Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Huyu ndiye ambaye atatupatia ratiba ya siku hii ya leo kwamba mambo yatakuwaje ama itakwendaje siku hii ya leo ambayo ndio Yanga wanaenda kuweza kutia saini makubaliano ya mkataba wa kuweza kufanya mabadiliko ya klabu hiyo kuingia katika mfumo wa kisasa, mfumo wa uwekezaji. Leo ndio kitu kikubwa ambacho tunakizungumza kutoka mitaa Twiga na Jangwani pale, kwa sababu ni jambo kubwa, lakini pia ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa muda mrefu zaidi. Pia tumeamua kuweza kulipa ukubwa kwa jinsi ambavyo lenyewe lilivyo. Kwa hiyo kwa leo ndio maana taarifa nyingi zimekuwa hivyo, ama taarifa zetu zina zungumzia sana kuhusiana na tukio la siku hii ya leo. Lakini pia mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga walikuwa wanaisubiria sana kwa hamu siku na tarehe ya leo kwa ajili ya kuweza kuona jambo hilo likitimia ama jambo hilo likiweza kufanyika kwa uzuri zaidi. Sasa Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, anazungumzia na anatupa ratiba na jinsi ambavyo mambo yatakwenda kwa siku hii ya leo.
Mwingi wa baraka na neema kwa kuweza na We Young Africans kesho tarehe 31 mwezi wa 5, saa 1 kamili usiku kia Serena Hotel. Ni siku adhimu ya utiwaji wa saini wa makubaliano ya uendeshwaji mabadiliko from La Liga na ikisimamiwa na brand chapa GSM. Angalizo, dokezo, chombezo na pia vile vile shukrani tu wote kuanza SportPesa main club sponsor na pia hata other sponsors ambao wanachagiza. Kesho tunakwenda kufanya huo utiwaji wa saini. Kwa hiyo wanachama wapenzi wa kuanza rasmi sasa kwa mchakato, sio ushafanyika huo mchakato kwamba kesho ndo kutiwa sahihi ya uendeshwaji wa club. Sasa hapo La Liga wao watasimama na pia kutushauri timu gani itumike kwa vipi, hasara zake zote tuje, klabu iendeshwe kwa kutumia wanachama tu, kwa kutumia wafadhili tu, au klabu iendeshwe kwa kutumia blend, kwamba ni wanachama na wawekezaji kwa limefanya. Kwa hiyo system hiyo watakayotuletea mabadiliko na kisha kamati ndogo ya mabadiliko, ambayo hiyo kamati ndogo ya mabadiliko ipo chini ya Dr. sheria mkongwe na msomi na mzoefu, anza transformation miaka zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hilo. Baada ya hapo atapeleka utendaji na kisha kamati ya utendaji itakapokuwa imeshachagua sasa na hadhi ama sheria na vile rasimu, kipi kibadilike kwenye katiba, kipi kifanyike, kipi unaitishwa mkutano mkuu, ndio tunakwenda sasa kwenye kufanya kwenye vipengele vya mabadiliko, kipi kibadilike kuanzia namna wa uendeshaji, vile ambavyo inatakiwa idara gani iko wapi na idara gani inafanya, utafanyika kwenye fezi tatu kwa nne, fezi ya pili mwaka mmoja na fezi ya tatu pia mwaka mmoja, na itakapokuwa proper evaluation ya kuweza kuongeza mwaka mmoja ambao utakuwa utaongeza value ya Ndio itakapokuwa imekamilika. Kwa hiyo watu wajue kabisa kesho maandalizi. Muda mfupi uliopita nilikuwepo Serena Hotel kwa shughuli yenyewe, tukiangalia setup, tukiangalia kile kilichokuwa kimefanya lile jambo kubwa ambalo La Liga GSM inakwenda kufanya historia na kitu cha kuigwa saa 1 kamili usiku live kupitia YouTube channel ya na vile vile kupitia Azam Sports. Shabiki wa Yanga, wewe baki nyumbani, baki kwenye simu yako, wape salamu twenzetu kwenye mabadiliko.
Ni ofisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini kidogo taarifa hiyo haijawa na usikivu mzuri, tunaomba radhi kuhusiana na hilo, lakini baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa na imani vimeweza kuweza kusikika. Kwa hiyo leo ndivyo ambavyo itakuwa ama ratiba ilivyo kwa siku hii ya leo kuhusiana na Yanga na La Liga kuweza kutia saini ya makubaliano. Labda sasa tujikumbushe siku chache nyuma zilizopita Antonio Nugaz aliwahi kuweza kuzungumza kuhusiana na suala hilo la mabadiliko na kuhusiana na La Liga kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania. Baada ya hapo, mimi nakuruhusu wewe kuweza kuacha maoni yako, ni muhimu sana na mimi nitapitia kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Sasa unasubiria nini? Twenzetu kwenye mabadiliko.
Kwa tutakapokwenda kwenye proper transformation itatengeneza mrindimo sahihi wa kuona, je, tunahitaji kuwa na katibu mkuu? No. Au tunahitaji kuwa na hivi? Au kunahitaji kuwa na hivi? Kwa hiyo ule mfumo ndio utatupa sisi a proper structure ya wapi tunapaswa kuelekea baada ya ushauri wa yule consultancy ambaye inshallah very soon enough tunakwenda kutangaza, tunakwenda kusema, tunakwenda kuweka bayana kwamba eneo gani, siku gani, wapi tunakwenda kutia sahihi za utatu mtata, huo utatu mtata kuelekea mafanikio. Na uzuri wa hii transformation yetu sisi kukwambia ndio hizi kampuni tatu hizi, ambayo ya kwanza ni Young Africans, mabingwa kihistoria, umenelewa, waanzilishi wa mpira Tanzania ambao wamefanya mpira upendwe, na ndio timu ambayo ikicheza na mashabiki wengi, na tutakuja kulidhihirisha baada ya database yetu inshallah tutakapofika transformation. Cha pili ni brand chapa GSM. Cha tatu, hebu fanya subra mpaka tutakapotoa yale matangazo rasmi kwenye hiyo utatu mtata. Na huo utatu mtata umepewa jina la kuelekea twenzetu kwenye mabadiliko. Na kampeni hiyo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola ameshaitangaza rasmi, na mimi kama fans engagement officer sasa ndio nitaibeba, yani kuelekea mabadiliko ndio nitabeba mwenyewe, kwa sababu it's mine, it's my club, it's my duty kufika kwenye mabadiliko. I get hired to make a transformation, sikuja kwa bahati mbaya. Let's make it happen. Mimi nataka tufanye vitu viende, tushachoka kuwa wanyonge. We vipi unyonge unauma? We vipi kila siku uwe mnyonge tu? Ukiingia umepigwa tano, ukiingia umepigwa tatu, ukiingia alafu hamna lolote linalokuwa. Wakina mzee maneno hapo ofisini wanalala tu, jezi haziuziki. Weka timu, usajili kikosi, weka mambo sawa. Watakuwa wanauza jezi kama njugu. Mtu ule mshabiki wa Yanga atakuwa na furaha. Tunachotaka sisi ni furaha, kutengeneza training facility, mfumo bora uendeshaji, mwanachama apate zile return za yeye kuwa mwanachama, mfano matibabu, shopping discount katika maduka mbalimbali ambayo atakuwa ameingia partner na sponsorship ama agreement na Young Africans. Huko ndo tunakotaka kwenda, tumiliki basi la ghorofa, tumiliki basi ambalo kila city lina sehemu mtu akitaka maliwato yake yako pembeni. Hayo ndo tunayoyatamani sisi. Tunataka tuone basi mithili ya Barcelona. Hayo ndo tunayotaka twende huko. Ni social media spinning master. Mimi sinasema I can drive the people. Twende hivi wakaenda. Na leo niliplan kabisa kwamba fanya hivi, piga posti hii, naanza mimi, nitafuata akaunti ya Yanga, nafanya hivi, nitafanya hivi, twende hivi, in order for it to get hype man. Umeona watu umetuzingua, tumesubiri. Umesubiri nini? Mambo bado wewe, mambo mwisho wa mwezi tunakuweka tayari tu. Watu watupie jicho Azam TV zote, station zote, umeelewa vizuri. Mtakuwa tukiwapa zile linear updates na vile ambavyo inatakiwa kwenda, lakini twenzetu kwenye mabadiliko, hakuna wa kuturudisha nyuma. Na mtu akiwa mbaya tunamsema, kirusi kikiwepo tunakipasua, fulani anatuzingua, tunawakabidhi mashabiki. Halafu mimi ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga, acha niseme wapate amani ya moyo. Watu hata jezi zilikuwa hazivaliki mtaani.
Sasa hivi mtu anaweza kuvaa jezi akakwambia, "Mtembezi, umeona nilivyovaa jezi yangu ya kijani nimependeza?" Unaambia naam, hiyo ndio maana daima mbele nyuma mwiko, wape salamu. Ama hutaki wewe, hutaki watu wa Yanga wawe na furaha? Utakuwa una roho mbaya basi. We are here to make it happen, sio kuja kuuza sura. We are here to make it happen na we are here to make Yanga great again inshallah. Na kwa hili la leo na limeanzishwa na mwenyekiti, basi inshallah mchakato utaendelea. Naam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kama ambavyo awali, kama utakumbuka, alikuja mtu mmoja anaitwa Carlos Antonio Domingos Pinto kutoka Benfica ya Ureno. Kwa hiyo alikuja kwa lengo la kufanya consultation on how basically we can move from tulipo kwenda kwenye proper linear transformation ambayo itapelekea klabu kutengeneza mfumo na mrindimo sahihi wa kwenda kwenye mabadiliko. Kuconsult, sio kusimamia, kuconsult, kushauri maana yake. Na yule aliletwa na GSM, ambapo kwa kushirikiana pia vile vile na SportPesa, Taifa Gas na wadhamini wengine ambao wapo. Kwa hiyo alikuja, baada ya kuja GSM akasema huyu aje, amekuja akatazama, akaliangalia lile Yanga lilivyokuwa kubwa, dude la kutisha. Yule bwana akatoa ushauri, watu wakapima. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na katibu mkuu Dr. David Ruhago na ile kamati ndogo, na pia mdhamini kupitia mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Hersi Said, wakajiridhisha, yule bwana akaondoka. Kwa hiyo alitoa mapendekezo yake kwamba bwana, I need this, I need that in order for me to make those transformation to go soft and easier, lakini kwa minajili ya kitimu, kwa minajili ya kimaslahi ikawa kidogo hapa haikuwa vile ambavyo nini, lakini wakaona kutokana na mazingira ya Yanga ilivyokuwa ni brand kubwa,